Ni barabara telezi yenye mapigo kwa umbali utadhania ni shamba la kupanda migomba ya ndizi au haula, utakuwa umekosea. Lakini unapokaribia taswira hasi na kupa mwaliko, uchukuzi umetatizika kwa pakubwa.
Bunge, angalia vile wananchi wamejaa kwa barabara, hatuna vile tunaweza kupita. Uko wapi wewe? Kutuhangaisha kwa barabara hivi hatuwezi. Mbunge ako wapi huyu? Ona matope. Ati Caleb Amisi. Ona barabara vile imefanana. Tuangalie, alafu kama hutakuja tuko tayari kushika majembe wa mama na tuweze alafu tufanye hii kazi.
Saboti hatuna uongozi ambao tunaweza kufurahia. Ni nini tunaweza kufurahia kutoka 2017 mpaka 2020? Pesa ya barabara ilienda wapi? So tungeomba ya kwamba tunapeana muda mfupi sana ya kwamba tutengenezewe barabara hii, na kama mbunge hawezi kuja na kusaidia kutengeneza barabara, wananchi tumesema ya kwamba tujitolee.
Asilimia kubwa ya wakazi wa Saboti ni wakulima wa zao la majani chai, hivyo usafirishaji wa majani chai unakumbwa na pandashuka sihaba, malori ya kusafirisha majani yakikwama barabarani kwa muda mrefu na majani kuharibikia barabarani, huku wakulima wakilazimika kukadiria hasara.
Ukienda kwa mahospitali ni shida, ukienda mabarabara, kwanza wakulima ni wako kwa shida ya kupeleka mazao yao ili wauze wapate kupeleka watoto yao katika shuleni. Tumeumia na tunaona ya kwamba hata ingawaje lazima serikali waamuke na ile tume ya kuchunguza mambo ya ufisadi katika hii kaunti ya Trans Nzoia. Tumeona kamili kabisa kuna ufisadi umefanyika na hatujawahi kuona mtu akipelekwa kotini.
Kubwa zaidi kwa wenyeji hao ni mbunge eneo hilo Caleb Amisi kuingilia kati na kukarabati barabara hiyo inayotegemewa kwa pakubwa si tu kwa wakulima bali hata kwa uchukuzi wa wenyeji kutoka mjini Kitale na miji mingineyo inayopakana na kaunti ya Trans Nzoia.
Swala la hii barabara ya kutoka Kambi Miwa hadi kule Gitwamba, vile mimi mwenyewe nimeona malori ya majani chai imekwama hapa kwa zaidi ya siku 3 na majani chai yameharibika. Ama namna gani? Wenye magari na bodaboda wa pikipiki, usafiri umekuwa shida. Nataka tu niombe Mheshimiwa Caleb Amisi, wewe kama mbunge wa Saboti ulisema ya kwamba ukipewa nafasi utakarabati Saboti kwa miaka 2. Nataka nikuombe mahali ulipo ya kwamba toka Nairobi rudi Saboti ukarabati barabara.
Kwa sasa wenyeji wanalazimika kusafiri majira ya asubuhi kabla ya dhuhuri, manake mvua kubwa inayonyea majira ya dhuhuri ndio huzidisha kidonda cha hali tete barabara kuzidi kuvuja. Hadi tukiendewani, juhudi zetu za kusaka kauli ya mbunge eneo hilo Caleb Amisi zimegonga mwamba. Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Saboti kwenye kaunti ya Trans Nzoia.